Shujaa wa maombi. Leo tunaangalia nguvu ya ajabu sana ambayo inakuwa katika umoja wa makanisa pale wanapokuwa na uongozi chini ya nguvu ya Mungu. Mathayo 16 fungu la 18 inasema, nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yoshua shujaa wa maombi. Yoshua alipoitwa na Mungu aliitikia wito. Hivyo Yoshua alikuwa ni kijana mtiifu mwenye hekima mbele za Mungu. Yoshua alikuwa ni kijana ambaye hakupenda kuyumbishwa hasa katika maamuzi yake.
Walikuwa majasiri kumtetea Bwana, watu wenye imani kubwa juu ya Bwana. Walikuwa watiifu, walikuwa na huruma, hawakutoka milango ilikuwa wazi. Walikuwa na upendo, walionyesha upendo kwa mlinzi wa gereza.
Mama huyu mwenye kusononeshwa kwa muda mrefu na watu nyumbani mwake hakuvunjika moyo. Daima alijua tu tegemeo lake kubwa ni kwa Mungu pekee. Katika maisha tunapata magumu ambayo huenda ukiyatazama yatatokana na jamaa wa karibu. Je, huwa tunafanya maamuzi gani?
Hana shujaa wa maombi. Ni kweli wakati fulani mioyo yetu hujaa na simanzi pale tunapokosa vitu katika maisha yetu. Huenda unaumwa au mmoja wa ndugu ni mgonjwa. Katika maisha yetu, katika masomo yako huelewi au ufundishwapo, tunapaswa kumwendea Bwana kama Hana alivyomwendea.
Mtiifu, mjuzi, aliye na hofu ya Mungu, mtu mwenye hekima, mkweli, jasiri kutetea kweli za Mungu, kiongozi.
Musa. Yapo mambo mengi sana tunayoyapata kwa shujaa huyu wa maombi. Alisimama mbele ya Musa, alimtii Mungu pamoja na Musa. Ndiyo maana Biblia inasema akasimama mbele ya Musa.
Paulo na Sila ni mashujaa wa maombi. Paulo huyo ndiye mtume Paulo aliyeandika vitabu zaidi ya 13 kwenye Agano Jipya. Alipojitoa kikamilifu kupenda Mungu, alijawa na Roho wa Mungu. Amen. Ya Hana. Hana kama alivyoomba ndiye Bwana alivyomtendea. Je, wewe waomba nini kwa Bwana? Je, Bwana ataitendea kuwa anakumbuka kumshukuru, kumtukuza yeye na alikumbuka kumtukuza.
Vijana walijua kuwa mambo yote ya ulimwengu ni ubatili mtupu. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuhofia kifo juu ya mwili wa dhambi, ila kuutetea ukweli wa Mungu wakati watu wengine wakichoka na kuifuata dunia hii na mambo yote, wewe kama shujaa.
Hanania, Mishaeli na Azaria. Tutarudia wote kwa pamoja. Hanania, Mishaeli na nani? Leo tutaona jinsi ambavyo marafiki hao watatu walikuwa wakimpenda Mungu sana na kuzishika amri zake. Hanania, Mishaeli na Azaria. Vijana watatu hawa walikuwa ni miongoni mwa serikali, walikuwa ni miongoni mwa viongozi katika serikali ya ufalme wa Babeli, ufalme uliokuwa ukiabudu sanamu. Lakini vijana hawa walisimama imara na kufanya sehemu yao. Je, umewahi kwenda mbele ya viongozi wakubwa katika mazingira yako? Huenda ni shuleni na kadhalika. Ulikuwa na hofu jambo gani lingalitokea? Hebu tafakari ni mambo gani waliokuwa wakiwaza Daniel na wenzake pale walipoitwa kwenda mbele ya mfalme na viongozi wengine wa Babeli.